Mwene kwema?
Kwema.
Pole dada.
Pole.
Pole umepoteza kwa mtani 2-0.
Ya nini? Sijapoteza. Hivi mechi hii ya kung'aa Erasto Nyoni. Mechi hii ya kung'aa Erasto Nyoni.
Kwamba Erasto ndo ameng'aa sana leo.
Yaani ni mechi gani? Mimi nimeona mechi ya kawaida.
Kwa nini?
Ila mimi nimeiona mechi ya kawaida kwa sababu yani nilivyomwona Erasto Nyoni naye umempanga kikosi katoka mwishoni mwishoni. Nikasema hatari.
Mchezo ulivyokuwa, nini ambacho kimesababisha mpaka nyinyi mmepoteza magoli 2-0 kwenye Kariakoo Dabi? Mtani kawapiga.
Ukiongelea kufungwa, anafungwa Babu Sea. Babu Sea alifungwa na mziki uliendelea na wakatokea chipkizi kibao. Babu Sea alivyofungwa. Chipkizi kibao wakatokea na wakafanya vizuri. Kwa hiyo mimi sishangai kufungwa kwetu sisi. Sisi tunaona vitu vya kawaida. Alafu sisi tunaongoza ligi. Sisi tunaongoza ligi. Kwa hiyo mimi naona vitu vya kawaida tu.
Yaani kufungwa na mtani 2-0 unaona kitu cha kawaida?
Mimi naona cha kawaida kwa sababu wanafungwa, mbona wao wenyewe pia wanafungwa?
Wewe wachezaji wamekufurahisha walivyocheza? Wachezaji wa Yanga.
Wachezaji wa Yanga, wachezaji wangu wamecheza vizuri, wamecheza kiufundi zaidi. Wewe angalia migoli aliyoikosa Mayele pale. Angalia Aziz Ki alivyoingia kipindi cha pili, maneno aliyoyafanya. Kwa hiyo mimi naona vitu vya kawaida bwana, tuachane na hizo habari.
Pongeze mtani.
Mtani, pongezi.
Pongeze.
Pongezi kwa kubebwa Mbeleko FC.
Mbeleko vipi kaupiga mwingi?
Hajaupiga mwingi, Mbeleko amebebwa.
Sogea kwa hapa shoga yangu. Kwema.
Kwema.
Nimesikia nakwambia timu mmeroa.
Sisi sio kuloa, yani sisi timu yetu imecheza vizuri kiufundi.
Mzee mchezo kwa namna ulivyokuwa.
Mchezo ni mzuri, wamecheza kwa nafasi yao, wametumia mapungufu yetu, wamepata ushindi. Hata sisi pia ni mistake ndogo ndogo ambazo tutaenda kukaa tutaziweka sawa, lakini pia wamefunga, hata nguvu ya kushangilia hawana kwa sababu wako nafasi ya ngapi? Mimi bado
Yaani wao furaha yao ni kwamba wamewafunga 2-0.
yeye nishamfunga mara ngapi? Yeye anashangilia leo huyo Simba, nimemfunga mara ngapi? Siwezi kumpongeza, siwezi kumpongeza.
Pongezi vipi 2-0?
No, siwezi kumpongeza. Anabahatisha, nisikilize.
Nimsaidie. Ngoja nimsaidie.
Msaidie.
Unajua sisi tumecheza mpira leo, hata kama mvua imenyesha, lakini tumecheza pira maji. Leo tunaita pira maji. Umeona? Tumecheza mpira mzuri. Niko natoka nyumbani, kuna watu wameniweka kikao, wakasema leo utaenda huko jezi yako itachanwa, itatanyika, sijui watakushambulia. Nikawaambiaje? Kuna ndege mmoja alafu kumbikumbi wengi. Doze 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 doze. Ndege mmoja, kumbikumbi wako wengi. Kwa hiyo lazima utadonoa kumbikumbi wote, afu ndege huyo ataendelea na safari yake.
Sasa mimi nakuuliza, umefunga leo, uko nafasi ya ngapi?
Sema malizia.
Uko nafasi ya ngapi?
Malizia kwanza.
Yanga bingwa.
Malizia, nimefunga nini?
Yanga bingwa, Yanga bingwa. Nafasi ya ngapi?
Walikuwa tulieni, tulieni.
Yanga bingwa. Yanga ni bingwa.
Tulieni. Ongeeni pati, ongeeni pati.
Mimi nataka niwaambie kitu kimoja.
Tuongee football, tuongee football.
Nafasi ya ngapi?
Iko hivi, subiri, subiri. Iko hivi.
Subirini. Mimi ndo naongoza hapa mahojiano.
Ngoja.
Mmoja mmoja, mmoja mmoja.
Tulieni. Leo walikuwa wanataka kutangaza ubingwa kwetu. Ndio hivyo.
Subirini sasa, mmoja mmoja, mmoja mmoja, tulieni. Hivyo atakuwa tuelewani, mmoja mmoja.
Mmoja doze doze. Leo walikuwa wanataka kutangaza ubingwa kwetu. Mimi nikawaambia tunamweka golini yule mtoto na ubingwa hamwezi kutangaza. Sisi ni wakubwa tu, tutabaki kuwaongoza kwenye hii Tanzania. Na huu ndo mwanzo, tunawasubiri FA. Huu ndo mwanzo, tunawasubiri FA. Leo tumewaonea huruma kidogo, tumefunga goli zao hizi kidogo mbili. Umeona, lakini FA mkono au siku za kazi. Mimi naitaga FA tunampiga 5.
Kwamba FM napiga 5.
FA. Wewe subiri kwanza, wao walikuwa wanaangalia mpira kama mimi. Mlikuwa mnaangalia mpira kama mimi? Yaani leo goli zimekosekana zilikuwa 4. Moja imegonga mwamba.
Kama mmewakosa kosa.
Eh?
Mmewakosa kosa au?
Ngoma imegonga pap. Nyingine kapiga Baleke, bahati mbaya kapita pembeni. Lakini leo walikuwa wamelowa. Yaani walikuwa wamelowa.
Wanasema kwamba leo mlikuwa mmeroa, geuka huku.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Wewe mimi nakushikia, tulia.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Mpongeze kwanza mtani.
Cha kwanza, cha kwanza, cha kwanza
Mpongeze mtani bwana.
Pongeza kwanza, pongeza kwanza.
nisikilize. Cha kwanza, cha kwanza. Huyu anahujumu timu yake.
Pongeza kwanza.
Jezi fake anatuvalia hapa, umefahamu eh?
Pongeza kwanza.
Mimi kama mimi kwanza siwezi kubishana na mtu anavaa jezi fake, jezi 2000.
Wewe hii sio jezi feki. Wewe hii jezi. Tuna jezi 18 ndani.
Shabiki gani anavaa jezi 2000?
Tuna jezi 18 nyumbani.
Umeona? Jezi 2000.
Mvua tu imenyesha. Hakuna shida yoyote.
Nataka nijue shida nini?
Hakuna shida doze.
Shida nini?
Hakuna shida, ongea.
Usinishike kiuno sasa, mbona shika kiuno sasa?
Ongea. Ongea Simbabe.
Kwa leo tulia basi. Tulia basi.
Simbabe, ongea.
Mshale wao.
Haya.
Huyo mdaka mshale wao ile iliyopigwa,
Doze doze. Wanaume ni sisi. Sisi ndo wanaume.
ule ni mkuki wa Etugulubei. Mkuki wa Etugulubei.
Wanaume kina nani? Si ndo sisi. Wacha wanaume waongee.
Au daku na mbugira mbugira.
Kakufanya nini?
Kafanya dada, niambie.
Kakufanya nini Kibu
Wema.
Shwari.
Pole.
Niambie, asante.
Anasema Kibu Dennis.
Kibu Dennis alichokifanya kwa Yanga kwetu sisi, kafunga goli zuri. Nilichokiona ni uzembe mabeki zetu, nimekubali kwamba kweli tumefungwa.
Umekubali.
Pale ni uzembe tu umefanyika mdogo, kwamba Kibu Dennis akatumia chance ya kutufunga sisi. Sawa. Ndio hivyo.
Mbona mpongeza mtani?
Nimempongeza leo, kaniotea kanifunga.
Kaniotea ukapiga mpira mzuri.
Mbili.
Shirikisho kwa ukubwa wa Simba. Simba na Yanga tofauti, Simba ni kubwa. Ndio maana Simba anacheza Champions League, hao wanacheza shirikisho.
Wewe una miaka mingapi hujanifunga?
Kukufunga lini muonyesho mpira leo?
Nakuuliza swali, una miaka mingapi hujanifunga?
Kukufunga nini? Tumekuonyesha sisi ndio maana tunacheza Champions League.
Cheza game.
Wao wanacheza shirikisho ndio timu kubwa yetu tumeonyesha.
Kipofu kaona mwezi. Huyu kipofu kaona mwezi. Kombe lake ushindi wa leo ndio kombe lake.
Ndio maana sisi tunacheza Champions League.
Mimi nachukua ubingwa na pointi alizochukua tatu hizo.
Kaka. Ndio maana Simba anacheza Champions League.
Hawezi kufanya lolote. Pointi anachukua mimi, ubingwa anachukua mimi. Pointi kachukua yeye, mimi nimekubali leo kanifunga yeye. Ni mistake ambayo nimeifanya mwenyewe, nimekosea wachezaji wetu, kuna baadhi ya mistake wameifanya.
Umekosea wapi wachezaji? Wachezaji wamekosea wapi uliposema wewe? Wachezaji wamekosea wapi?
Wachezaji walikuwa wanajisahau, ni mistake ndogo ndogo ambayo kiasi kwamba kama ile goli la Inonga. Si umeliona lile? Ni mistake aliyopiga free header peke yake. Umeelewa? Kaja kufunga free header, yani goli jepesi. Yaani katika goli la kimchele chele, Inonga akafunga goli jepesi la ngekewa. Umeelewa? Goli la pili zuri. Kwa sababu alichokifanya Kibu Dennis alipopata ile move tu akaiamsha moja kwa moja mpaka golini kwetu. Tumekubali ametufunga. Goli la tatu nalo wametuzingua vile vile wachezaji wetu. Wamejisahau. Sawa. Wamerudia makosa. Kwa kweli, kwa sababu gani nakwambia hawa jamaa hawajajifunga na miaka mingi. Leo hao walikuwa wanacheza finali. Walikuwa wanacheza finali miaka mingi. Wame tangu mara mwisho kunifunga mimi lini?
Sisi tumekuonyesha kwamba sisi, subiri kwanza.
Mara mwisho kunifunga mimi lini?
Sisi tumekuonyesha kwamba sisi ni wakubwa kuliko wewe.
Wewe una kubwa gani bwana wewe?
Sisi tukiamua kucheza mpira wewe hujui chochote. Sisi ndio maana tupo bado klabu bingwa, wewe bado upo shirikisho.
Kia dada, huyu angekuwa mkubwa angelifunga game zote.
Nisikilize, ukubwa wangu mimi bado nipo klabu bingwa, upo shirikisho.
Sawa? Nishampiga game nyingi sana. Leo ndio kwanza leo ananifunga. Ana miaka mingapi amenifunga?
Sikiliza, omba rematch Azam Federation, tunakutana tena na kupiga tena.
Leo
Azam Federation nakupiga tena.
Omba Azamu, omba Confederation Azamu wewe.
Piga. Omba, usimwachie, usimwachie kupiga.
Tunakutaka Confederation Azamu.
Tunakupiga tena. Nakupiga.
Wewe umetufunga kwenye ligi gani?
Simba ni wakubwa.
Una kubwa gani sasa?
Simba ni wakubwa.
Unalikuwa
Ndio maana nyinyi mnacheza ligi la luza.
Launi?
La luza.
Una lini?
Shirikisho najua ni luza.
Kwani hujashiriki shirikisho?
Amna, mimi mwaka huu nipo kimataifa.
Uko kimataifa wapi umecheza ngekewa wewe?
Ushakubali kwamba nyinyi mnacheza luza?
Ngekewa timu.
Ushakubali kwamba mnacheza luza?
Timu wewe una.
Timu ninayo.
Leo umecheza finali kwa Yanga. Yanga kwa sababu unaogopa Yanga.
Ushaona tatu tushawakanda.
Umecheza finali kwa Yanga na game umecheza wewe.
Tumewakanda kwa nini?
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini, Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wauzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako, wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.